Jinsi ambavyo sisi tumefanywa kuwa wafalme na makuhani. Ufunuo sura ya 5. Nikupe tu muhtasari kidogo kule tulikotoka na tunavyoelekea katika Jumapili hii. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9. Yesu alipotununua akatununua kwa damu yake. Akanunua watu kutoka kila kabila, kutoka kila jamaa, kutoka kila taifa. Akatufanya kuwa wafalme na makuhani. Halafu tunamiliki katika nchi. Hatutakiwi sisi kumilikiwa na shetani. Haleluya. Hii yote ni ufahamu. Tunapaswa kuwa na ufahamu. Lakini ingie zaidi hapa, nitumie muda huu kueleza ufahamu zaidi. Hebu twende kwenye Methali. Methali sura ya 8, tuanze na mstari wa 10. Tuanze mstari wa 8. Maneno yote ya kinywa changu yana haki, hapana hata neno lililopotoka na la ukaidi. Yote humwelea yule afahamuye, yote humwelekea mbele yao, huelekea mbele yao waliopata maarifa. Pokea mafundisho yangu, wala si fedha, na maarifa kuliko dhahabu safi. Maana hekima ni bora kuliko marijani. Marijani ni madini, madini yale ya thamani. Hekima, ufahamu wa Mungu ni bora kuliko hata pesa, kuliko fedha. Pokea mafundisho yangu, wala si fedha, wala vyote vinavyotamaniwa havilingani navyo. Watu wanatamani fedha, wanatamani utajiri, hivi vyote havilingani na ufahamu wa kumjua Mungu. Mstari unaofuata, mimi hekima nimefanya werevu kuwa kao langu, natafuta maarifa na busara. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno, na njia mbovu, na kinywa cha ukaidi pia navichukia. Mstari wa 14, shauri langu na maarifa yaliyo sahihi, mimi ni ufahamu. Shauri ni langu na maarifa yaliyo sahihi, mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Kwa msaada wangu wafalme humiliki, na wakuu wanahukumu haki. Kwa msaada wangu wakuu hutawala, na waungwana na waamuzi wote wa dunia. Na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, na utajiri udumuo na haki pia. Ufahamu, utajiri na hekima viko kwenye ufahamu. Ukiona ufahamu, Mungu atakutajirisha. Matunda yangu hupita dhahabu, na dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyoteule. Natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu, niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Alafu anamaliza anasema hapa, anasema Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale. Bwana alikuwa nami, nalitukuka tokea milele, tangu awali, kabla haijakuwako dunia. Ufahamu, maarifa, hekima za kimungu ndio zilizokuwepo hata kabla ya dunia kuwepo. Vitu ukiangalia uumbaji wa Mungu, vitu vimeumbwa katika ufahamu na hekima kubwa. Ukimtazama tu mwanadamu, uangalie viungo vyake vinavyofanya kazi, ni hekima ya juu sana ya Mungu, ambapo madaktari wanasoma na kusoma na kusoma, lakini bado wanaendelea kugundua kila mara, lakini bado hawafikii kuifikia ile hekima ya Mungu, jinsi Mungu alivyomuumba mwanadamu. Mpe Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo anasema hapa, kwa msaada wangu hata wafalme humiliki. Shauri ni langu na maarifa ni yangu, mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Ufahamu una nguvu. Leo watu wanadanganyika, Na kwenda kwa waganga na kutegemea ushirikina, kama habari hii ya Kiloba niliyoieleza hapa. Wanadanganyika kwa sababu hawana ufahamu wa Mungu. Ufahamu wao juu ya Mungu ni mdogo. Leo watu wanalogwa, leo watu wana magonjwa, magonjwa mengi hata tutakayoyaombea leo, magonjwa ya kulogwa, magonjwa yanayotokana na laana zilizoko kwenye ukoo, magonjwa yanayotokana na kukosa ufahamu juu ya Mungu. Ukiwa na ufahamu sawasawa juu ya Mungu, hakuna kulogwa, hakuna kuonewa, hakuna mapepo. Unatembea nuruni wakati wote. Mpe Bwana Yesu utukufu wa makofi. Haleluya. Kwa namna hiyo, mtu aliye na maarifa ya Mungu hana shida. Ndio maana neno linasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Watu hawana maarifa juu ya Mungu, hawana hekima juu ya Mungu. Na kitu kikubwa kanisani, tunawaita watu waje kanisani wafundishwe neno la Mungu, wapate hekima ya Mungu, wapate ile nuru ya Mungu, waondokane na giza, waondokane na kuteseka. Kwa hiyo hekima ya Mungu ni kitu kikubwa sana. Utajiri na heshima ziko kwangu. Unataka utajiri, unataka heshima, zote ziko katika Mungu. Wafalme nao wanatawala kupitia hekima ya Mungu. Kwa hiyo ufahamu, maarifa. Na siku moja nilipanua zaidi hapo, nikaeleza jinsi dunia ya leo ni dunia ya teknolojia, ni dunia ya ufahamu. Dunia hii ya leo ni dunia ambayo ya unaelewa hata mambo ya habari haya. Wanasema ni muhimili wa nne, mambo ya habari. Baada ya serikali, halafu bunge, halafu mahakama, halafu vingapi hapo? Serikali, bunge, mahakama, halafu yanakuja mambo ya habari. Kwa nini? Habari, kufahamu, kuwa na habari ya kitu ni kitu kikubwa sana. Ndio maana hata viongozi, awe waziri, awe mkuu wa mkoa, anapotaka habari yake iende, anatumia waandishi wa habari, anatumia vyombo vya habari. Kwa hiyo leo tunaita dunia ni kijiji kwa sababu ya habari. Kwa hiyo masuala ya habari ndiyo yanakwenda yanasababisha dunia iwe kama kijiji na watu wafanikiwe. Na jinsi tunavyoendelea sasa hivi, masuala ya habari yanawafanya watu wawe juu sana. Natumia vyombo vya habari. Ndio maana tunazidi kuwasisitiza watu watangaze, watumie redio, watumie television, watumie vyombo vya habari. Jinsi ukitumia vyombo vya habari leo hii, tuseme ukatumia tu hata ukawa na 500,000, ukatumia 500,000 kwenye vyombo vya habari, unafanya habari yako ijulikane sana, kama ni biashara au kama ni huduma, kama ni kanisa, unafanya inaenda mbele sana. Tofauti na ukachapisha makaratasi, ukafanya hivi, ukafanya vitu vingine hivi, unakuta gharama zake ni kubwa sana. Utatumia gharama kubwa, lakini matokeo hayalingani na vyombo vya habari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naongea hapa juu ya habari. Ninapozungumza ufahamu, habari pia iko hapo. Kwa hiyo Wakristo wengi hawana ufahamu wa kutosha juu ya Mungu. Ufahamu ni kidogo. Na ndio maana unakuta watu hawajitambui. Unashangaa kwamba hawa ni Wakristo lakini wanarogwa. Hawa ni Wakristo wa namna gani? Ni Yesu yule yule alienda msalabani akafia msalabani. Inakuwaje Wakristo wanarogwa? Inakuwaje Wakristo wanamuogopa mganga? Wanaogopa mchawi? Hawa kwa mujibu wa Biblia kikamilifu sio Wakristo. Sio Wakristo. Ila wana mfano wa Ukristo. Sasa ukimwelewa vizuri Mungu na ukaielewa Biblia na ukapata ufahamu, kama nilivyokudokeza kwamba Yesu alipokwenda msalabani, baada ya hapo akapewa jina lipitalo majina yote, akainuliwa juu sana, juu sana, akainuliwa. Lakini alivyoinuliwa, majina mengine yote haya yakabaki chini, kwa sababu kansa ni jina, ukimwi nayo ni jina, Lakini katika haya majina yote, jina la Yesu liko juu ya majina yote.